Moja ya taifa ambalo pia linashiriki na ni kinara pia katika BRICS ni Russia ama Urusi. Sasa mkutano huu ni wa 16 kilele cha jumuiya ya BRICS ambao unaendelea kule mjini Kazan nchini Urusi, huku pia viongozi wa dunia wanahudhuria wakitumia jukwaa hilo pia kutoa wito kwa vita nchini Ukraine, pia mashariki na kati. Lakini katika kikao hicho ambacho kinafanyika, Umoja wa Ulaya ambao sio mwalikwa wala mshiriki wa mkutano huo ulitoa wito hivi leo kwa viongozi wanaohudhuria kuambia kwamba waziwazi Rais Vladimir Putin kwamba avikomeshe vita vyake nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Hao sio washiriki, hawakuwa katika mkutano huo, lakini wakatumia jukwaa hilo. Lakini kwa msemaji wa umoja huo Peter Stano kasema akiwa kwenye makao makuu mjini Brussels kwamba umoja huo unaamini kuwa washiriki wote wa mkutano huo wa Kazan wanatumia tukio hilo kumnasihi Putin aachane na vita dhidi ya Ukraine. Sasa ni kuhusiana na mkutano ambao unaendelea kule Russia kuhusiana ukijadili kuhusiana na kukomeshwa kwa vita vya kule Ukraine, lakini pia na kule Gaza. Katika mkutano huo ambao Vladimir Putin pia yuko katika BRICS, na maneno kauli zinatoka kadha wa kadha katika wadau mbalimbali katika mataifa mbalimbali na viongozi wakuu wa kidunia kwamba utumike mkutano huo pia kumwambia Putin kwamba aachane na vita ambavyo vinaendelea kule Russia. Mkutano wa BRICS unafikiri utakuwa na meno ya namna yote katika kukomesha hivi vita kule Urusi na Ukraine, lakini pia na kule Gaza?
Of course hautakuwa na lolote kwa sababu malengo mahususi ya ule mkutano si hicho ambacho wanakiongelea wenyewe. Ukiangalia ile BRICS ni umoja wa mataifa ambayo yapo katika huo ukuaji kuwezesha mataifa mbalimbali kidunia. Yani ni kama umoja fulani ambao umetengenezwa against ule umoja wa Ulaya unaofanyika. Maana ndio nature ya ile BRICS. Na ukiangalia hata washiriki wake, nature ya washiriki wake ni watu ambao wako against na mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo lengo mahususi, yani ile specific objectives ya ule mkutano si hiki ambacho wamekiaddress wao. Specific objective ni kujadili mambo yao yanayohusiana na mambo ya mkutano, malengo mahususi na mwisho wa siku uelekeo wa hiyo nani BRICS. Haya ambayo yanakuja kwamba wanahamasisha kwamba kutumia forum kwa kumhamasisha Vladimir Putin kwamba aweze kusitisha kule vile vita, jambo ambalo na ni zaidi ya miaka miwili watu wanapambana kutafuta suluhu. Wakati ule mpaka wataalamu wa mambo ya usuluhishaji wengi wameondoka, wameuawa katika mazingira ambayo hayaeleweki pale tu walipojaribu kuleta mambo ya usuluhishi. Kwa hiyo jambo ambalo watalifanya Vladimir Putin ni yeye mwenyewe siku akiamua kwamba sasa mimi niamue kusitisha basi, lakini kupitia forum ile kwamba watu wamhamasishe aache, angekuwa ameacha, kwa sababu si kwamba hajapata hasara ndani ya taifa lake.
Basi.
Amepata hasara kwa sababu ameinject pesa nyingi sana kwenda kwenye vita, ameinject silaha nyingi sana kwenda kwenye vita, lakini mwisho wa siku ile ni fedha ya wananchi ambayo ni fedha analipa kodi wananchi. Na huku kwa upande wa Ukraine ambayo sio sehemu ya ile BRICS, na yeye anapokuwa wanazungumza kutumia ile platform, na yeye ana platform zake ambazo anakwenda kuomba misaada ambazo ni kinyume na hii BRICS ambayo hawa wapo. Kuna mataifa machache ambayo akisimama na kusema unaweza ukasema wanamaanisha. Mfano, wakati South Africa anainyoshea kidole Israel, anaomba paka kufuta ubalozi wake kule Israel wakati wanafanya yale mashambulizi, alikuwa anamaanisha na ana maana. Lakini kuna mtu mwingine akasimama akaongea, ni kama mfano Mariam niliwahi kusema, mtu anasimama, kiongozi mkubwa anasimama anasema, jamani, tuachane na mambo ya ufisadi, sawa. Yani anajaribu, yani anaongea ili tu aonekane kwamba amesema, lakini in real sense hakuna kitu kinachofanyika. Yani unakuta theoretically mambo yanazungumzika, lakini ukija kwenye practical hakuna kinachofanyika.
So, nirejee kwa Hamisi, vile vile mmoja kati ya eneo ambalo wamekumbushwa kuligusia Ni mgogoro wa Mashariki ya Kati na kujaribu kuangalia mataifa Brazil, Russia, India, China, South Africa na mataifa mengine ambayo pia yatakuja kujiunga katika BRICS yana uwezo namna gani hasa kubatilisha kile ambacho kinafanyika ili hali tayari kinaonekana kama kimeshindikana?
Kiupande fulani kwamba wanatafuta kuungwa mkono na mataifa mengi ambayo moja kwa moja hivi vita huwa wanachukizwa navyo, lakini pia kumbuka BRICS ni muungano ambao umeundwa hivi karibuni, kwa hiyo wanatafuta ushawishi zaidi. Ndicho ambacho inakifanya, kwa sababu swala la kibinadamu na yale yanayotokea mauaji katika ukanda wa Gaza, lakini pia Urusi pamoja na Ukraine, hivi vita vyao vinawagharimu sana maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Lakini kwa namna moja ama nyingine unaona eneo hili wakilizungumzia kama muungano wa BRICS, kwa namna moja ama nyingine itaenda kupata nguvu kwa kiasi kikubwa na kuungwa mkono. Tunaona hata baada tu ya huu mkutano wa Kazan kufanyika, kuna maombi ya nchi zaidi ya 30 na wanataka wajiunge na BRICS. Hiyo inaonyesha kwa namna gani, kwa sababu hauwezi kama muungano ambao unahusiana na masuala ya kimaendeleo bila kugusia masuala mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni, hususan masuala mazima ya amani. Na ndio maana moja kwa moja hiyo ni katika kujenga, kuhakikisha kwamba mataifa yataenda kupata hamasa kuona kwamba hawa wanafaa kujiunga nao. Kwa namna moja ama nyingine, muungano huu umekuja kuwa ni muungano mbadala baada ya kuona kwa namna gani siasa za dunia zimebadilika na changamoto ambazo moja kwa moja miungano mingi, kwa mfano kama mataifa magharibi, imeshindwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuleta amani duniani kwa, lakini pia ubaguzi pia unatajwa katika baadhi ya taasisi pia. Kwa namna moja ama nyingine, zile nchi ambazo zinahisi zinatengwa ndizo ambazo asili yake zimetengeneza huu muungano, na baadhi ya mataifa kadhaa yatakuwa yanajiunga zaidi, kama ambavyo nimezungumza, kuna mataifa zaidi ya 30 ambayo nayo wanataka jiunge kule. Lakini kile swala la zima la amani ambalo wamezungumzia ya Mashariki ya Kati, lakini amani ya Ukraine na Urusi itategemea zile nchi zote ziwe na lugha ya pamoja ambazo zinaunga mkono pande tofauti. Kwa mfano leo kuistopisha Israel isiendeleze yale ambayo yanafanya kule Gaza au Lebanon, itategemea moja kwa moja itategemea msimamo wa zile nchi kubwa ulimwenguni ambapo zipo nyuma ya Israel. Na ndio maana Benjamin Netanyahu anaendelea, si kwamba Israel ina uwezo mkubwa wa kifedha, sababu vita ni fedha, vita ni silaha. Tunasikia kwamba kwa namna gani mataifa haya yamekuwa yanakaa mara kadhaa kuisaidia Israel. Wakati huo huo Blinken yupo Saudi Arabia jioni hii kuenda kuhakikisha kwamba moja kwa moja anaenda kutaka amani ipatikane Mashariki ya Kati, lakini na Lebanon, jambo ambalo wenyewe wanakuambia bado wanaiunga mkono Israel na silaha mbalimbali. Lakini wakati huo huo wanaendelea kuiunga mkono Ukraine kwa pesa nyingi kabisa, lakini wakati huo huo kauli inatoka kama hiyo kumwambia Urusi aweze kuacha vita vyake vinavyoendelea. Na wakati huo huo upande mmoja Urusi anaungwa mkono kwa silaha na baadhi ya taarifa kadhaa kwamba kisilaha na mbinu mbalimbali na mataifa yale ambayo yanaunga mkono Urusi. Sasa unaweza ukaona kwamba hivi vita haviwezi kuisha tu kirahisi rahisi katika hizo lugha, isipokuwa vitaisha baada kila mtu mmoja wakae interest za mataifa haya yote yazingatiwe baina ya Urusi pamoja na Ukraine, kwa namna gani watakubaliana, lakini pia kwa kuangalia kwa namna gani wale waliokuwepo nyuma ya Israel pamoja na wale waliokuwepo nyuma ya kundi la Hamas au Hezbollah wanaweza wakakaa sasa wakayazungumza wakayamaliza.
Mahakama ya ICC imekuwa ikitumia fursa ya uwepo wa forum kama hizi kutaka Putin akamatwe. Katika hili wana uwezo wa kuzungumza lolote?
Of course anasema kwamba General never wrong, kwa tafasiri ya kuwa mtu mkubwa huwa hakosei. In fact kwamba na anapokosea, kuna lugha moja inatumika ya Kiswahili, especially kwa maisha yetu ya Kiswahili kwamba baba afokewi mbele ya watoto. Ikiwa na maana kwamba kuna namna ya kumwelekeza baba au kumuonya baba. Sasa unapomwangalia Putin kama Putin tayari ni great person, ni mtu ambaye nafikiri hapa baadaye tutamuiza kwenye vitabu vya historia, tutamwandika pia kwenye vitabu vyetu vya historia. Namna ambayo forum inatumika ya ICC bado kwenye execution stage ya arresting warrant za ICC zimekuwa na changamoto. Na changamoto ni kwa nini? Kuna baadhi ya mataifa ambayo declaration yao hawapo kwenye mkataba wa hii mahakama. Kwa hiyo kuna ule utekelezaji Ambao ili uweze kutekeleza uwe ni nchi mwanachama. Kwa hiyo na namna ambavyo mataifa yamekuwa yakiogopa kuingilia magomvi haya, unajua wanaamini sasa hivi ugomvi uliopo ni kati ya Putin na mataifa ya magharibi.
Na magharibi.
In a real sense ni kwamba hawana meno ya kumdhibiti Putin kwenye mazingira yao, lakini I believe kwamba akienda kwenye mataifa ambayo wanaweza wakamshughulikia, ile arresting warrant inaweza ikafanya kazi.
Kwa sababu hii amefanyia katika taifa lake la Urusi.
Yeah.
Hawakuweza kuwa na kutoa meno yoyote kwamba aweze kukamatwa, na mkamataji nayo katika taifa lake inakuwa ni vigumu.